Yes bana, mambo vipi? Karibu sana 7 Media one more time kwenye exclusive interview. Niko na kakaangu hapa Azma, na moja kati ya watu ambao wanaisupport sana game ya hip hop, na mimi nimependa sana ambavyo ameamua kuja mbele kabisa na kutimiza ndoto yake ya kuanzisha na kufanya tuzo za hip hop kwa mara ya kwanza Afrika, sio Tanzania tu bali ni Afrika nzima. Hongera sana brother, I hope uko vizuri.
Brother, nashukuru sana, nimefurahi kwanza kuona 7 Media. Nafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi hapa na tuko vizuri kabisa brother.
Na salamu zako kutoka kwa mkurugenzi Baba Levo bwana.
Nashukuru sana Baba Levo, one of the best artist, artist mmoja mpambanaji. Tunaomba sana support yako, najua na wewe unaweza ukawa na support kubwa. Wewe ni mwenzetu, Baba Levo ni mwenzetu kabisa. Kwa hiyo tunashukuru na tulitamani uwepo hapa mheshimiwa, tunakukaribisha sana na utakapoona una support yako inahitajika kuingia yoyote kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa hip hop tunakukaribisha.
Yes, na mtu akikusikiliza brother Azma moja kwa moja anaweza akaisikia sauti ya Sugu.
Ndio.
Na mimi wakati nakusikiliza unazungumza hapa nikasema ah, mbona Azma kama ni Sugu fulani hivi, ongea yake, muonekano wake pia fulani. Vipi, kuna undugu kati yako wewe na Sugu?
Sugu ni brother ambaye tunakaa mkoa mmoja na tunakaa jirani kwa nyumbani kwa Mbeya, lakini hatuna undugu wa hivyo. Yeye ni Mnyakyusa nafikiri, mi ni Mnyiha, lakini nafikiri lafudhi zimetokana na ile tu kwamba ni watu wa mkoa mmoja. Yes brother.
Labda kuna namna ambavyo Sugu natamani ashiriki pia au umewasiliana naye kumwambia kuhusiana na hii idea?
Sugu yupo na kwenye project na kuibia siri. Project ambayo inafuata Sugu yuko ndani. Kwa hiyo project ambayo inatoka ijayo Sugu yuko ndani. Kwa hiyo tuko naye karibu sana. Sikutaka tu kwamba aje hapa kwa sababu najua tunashuti project ijayo, tunashuti Jumapili. Kwa hiyo nitaka awe na time yake ya kupumzika then tuje tuue vizuri. Lakini tuko naye karibu sana.
Au sio?
Yes.
Bana, niambie kitu gani ambacho ulikiona kina miss sana kwenye game ya hip hop mpaka ukaamua sasa kuja kufanya hii Hip Hop Awards Africa Awards?
Kitu ambacho niliona kina miss miaka yote ni motivation. Watu wengi wa hip hop wamekuwa wakishindana kuchana, sio kwenye kufanya biashara. Hakukuwa na biashara ya mziki wa hip hop, lakini kuleta vitu kama tuzo, unakaribisha taasisi. Nilikuwa naongea siku moja na Kala Jeremiah. Kala alichukuaga tuzo 5 I think za hip hop. Kuna kipindi ile wimbo bora sijui nini, kama sio 5 ni 3. Aliniambia bro, mimi nilivyochukuaga zile tuzo, yani maisha yangu ndio yalipobadilika, kwa sababu taasisi nilianza kupigiwa simu, nikapata ubalozi wa Pepsi, umeona. Kwa hiyo tuzo zinaleta value ya msanii. Kwa hiyo tumeanza na hii kuleta value kwenye wasanii wa hip hop ili mziki utoke kwenye kutoka kuwa kwenye kuchana kuwa kwenye biashara. Yes.
Ni wasanii gani wa hip hop ambao wamepita kwenye mikono yako na mpaka leo hii bado wapo kwenye mikono yako?
Sijawahi kusimamia msanii full, lakini wengi tu nimewahi kuwasupport tangu wanaanza. Mfano Young Killer nimemsupport kwa asilimia kubwa tangu tukiwa Mwanza, na wako wengi sana wasanii wa hip hop. Saizi na wasupport wakina Rasco, wakina Wizi, wakina Dogo D. Wanajijenga na career yao, lakini unajikuta kuna sehemu as brother una support. Na sasa hivi kuna wasanii ambao ni wachanga kabisa ambao nitawaleta kwenye project zetu. Wakina Odong wanafanya vizuri, lakini tunasapotiana sana. Kwa ni wadogo zangu wengi ambao mimi nafanya nao hivyo.
Yeah. Kwenye harakati zote za kusupport hip hop, kuna ukaribu wote ambao uko nao kati yako wewe na Wakazi?
Wakazi ni brother kabisa, ni ambaye ni mtu ambaye huwa namuomba ushauri nikifikiria kitu, hata wakati nataka kuanzisha hili jambo ni mmoja wa watu ambao niliwaomba ushauri. Kwa hiyo ni brother ambaye namheshimu, naheshimu yani mtazamo wake, maono yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi I respect him sana.
Sure.
Yes.
Na kwa sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, kuna sekeseke mtandaoni ambalo limeibuka.
Ndio.
Wakazi anatakiwa kumlipa Baba Levo milioni 100 kutokana na sakata lao lile ambalo lilitokea mtandaoni kuhusiana na kupotea kwa begi ambalo Wakazi alidai kwamba Baba Levo zile simu ni ameziiba. Wewe kama mdau wa hip hop na mdau wa sanaa pia, una lipi ambao unaweza kumshauri Wakazi, lakini pia watu ambao wanafuatilia hii scenario na mashabiki wa Wakazi pia?
Kikubwa ambacho mimi ninaweza, mimi naheshimu sheria cha kwanza. Kama ni sheria imeamuliwa hivyo, nafikiri ni swala la kisheria. Wakazi ni mtu ambaye namrespect, Baba Levo ni mtu ambaye namrespect kwenye tasnia yetu, wote ni watu ambao na respect. Lakini kama ni swala la kisheria, mimi naheshimu sheria. Sheria ifuate mkondo wake.
Kabisa.
Yes, sheria ifuate mkondo wake.
Na kwenye hizi tabia, mwendelezo wa tabia za kusemana vibaya, kutupiana pia matusi, kwako kama mdau wa hip hop, nadhani hii ina afya kwenye kiwanda chetu?
Haina afya hata kidogo kwenye mambo ya kugombana, na mimi nimekuwa nimejifunza sana siku hizi kwamba we need to do things yani ambavyo viko positive. We have to be positive. Mambo ya kusemana fulani, kila mtu ana namna yake ya kutafuta ugali, kila mtu ana njia yake. Mimi naheshimu njia ya kila mtu anayotafutia ugali, but mimi naheshimu zaidi njia ya kuwa upande positive. Yes.
Safi. Neno moja la kuambia wasanii wa hip hop lakini pia wapenzi wa kiwanda chetu cha burudani Tanzania.
Wapenzi wa burudani Tanzania nawaambia kwamba wasapoti hip hop, na sio tu wapenzi, lakini kuna viongozi wakubwa ambao wanaweza kuwa chachu ya kusapoti hip hop kama Mheshimiwa Paul Makonda, Mheshimiwa Nikki wa Pili, Mheshimiwa Mwana FA, Mheshimiwa Baba Levo, Mheshimiwa Professor J, Mheshimiwa Sugu Jongwe, wote hao wametoka kwenye hip hop. Natamani sana kuona wanaweza kuhakikisha hiki kitu kinakuwa kikubwa na kinafanikiwa. Na kwa wasanii nawaomba tuboresheke, tufikirie biashara, tufikirie future yetu. Wengine tulianza, mimi nilitoroka nyumbani 2006 ndo nilikuja kwa ajili ya kuja kufanya mambo ya muziki Dar es Salaam.
So mchezo.
Kwetu ni Mbeya. Tangu 2006 mpaka leo niko huku, ni zaidi ya miaka 20 na ni zaidi ya miaka 20 niko huku naamini kitu. Lakini nawaambia wasanii, muda unaenda, wanahitajika kupambana, kufikiria vitu vingine ambavyo vitaweza kuwaingizia kipato. Yes.
Bwana, asante sana Azma.
Asante sana. Nawaambia wapenzi wote wa 7 Media tuendelee kusupport 7 Media, ndio habari ya mjini sasa hivi.
Bwana, noma sana kubwa hiyo babangu.
Pamoja sana.
Mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media, nyuma ya kamera naitwa Mtasha.